Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Shirikisho la soka Tanzania limeitaka Yanga kutoa uamuzi juu ya hatima ya aliyekuwa kipa wa timu hiyo Beno Kakolanya, na ilipewa siku 4 kutoa jibu. Hiyo ni baada ya mchezaji huyo kupeleka malalamiko yake kwa TFF na lengo likiwa ni kuvunja mkataba baada ya kuwa na mvutano kwa muda mrefu. Kakolanya kupitia mwanasheria wake walipeleka malalamiko hayo kwa TFF na baada ya kuyapitia walitoa amri kuwa Yanga inatakiwa kutoa uamuzi juu ya hatima ya mchezaji huyo. Meneja wa kipa huyo Suleiman Harubu alisema kuwa wanasubiri majibu baada ya TFF kuiamuru Yanga kutoa majibu kuhusiana na mchezaji huyo. Malalamiko yetu yalifika TFF, wameyafanyia kazi kwa sehemu yao. Walipa ya muda kuanzia Jumatatu mpaka Alhamisi kutoa uamuzi juu ya Beno kama wanamwachia au la. Hivyo kwa sasa tunasubiri kuona Yanga wameijibu nini TFF ndio tuweze kujua hatima yake na mustakabali wa mchezaji wetu, alisema Suleiman. Lakini ofisa habari wa TFF Clifford Mario Ndimbo amesema suala hilo lipo kwenye kamati, wakimaliza wao ndio wataweza kuleta. Lakini kikosi cha Yanga kinashuka dimbani leo Karume Stadium mjini Musoma mara kucheza na Biashara United kwenye mchezo wa ligi kuu bara. Lakini Yanga inaenda kukipiga na Biashara ikiwa imeshushwa nafasi ya pili kunako msimamo wa ligi ikiwa na alama 80 dhidi ya 81 za Simba. Kuelekea mchezo huo, Yanga wamezamiria kwa dhati kupata matokeo ili kushinda waweze kurejea tena kwenye nafasi ya kwanza. Kwa utofauti wa alama uliopo, Yanga ikishinda mchezo wa leo itapanda tena mpaka nafasi ya kwanza na itafikisha alama 83 na kuacha Simba kwa alama 2. Hata hivyo pia Simba nao wanateremka dimbani siku hii ya leo dhidi ya Kagera Sugar. Hivyo kama Yanga itaweza kurejea kileleni itakaa kwa masaa machache, na Simba ikishinda basi itamshusha klabu Dar es Salaam Young Africa Yanga. Ni kwamba Yanga inateremka dimbani, lakini uongozi wa klabu hiyo umethibitisha kuwa hautapata huduma ya mchezaji wake Ibrahim Ajibu kwenye mchezo huu wa leo dhidi ya Biashara United. Na kwa mujibu wa mratibu Hafizi Saleh amesema Ajibu amesalia Dar es Salaam kwa ajili ya matibabu kutokana na hali yake kiafya kuwa sio nzuri, kwamba anasumbuliwa na ugonjwa wa malaria. Ikumbuka Ajibu hivi karibuni ya kuwa sehemu ya kikosi cha Yanga kutokana na kuugua malaria na kusababisha ashindwe kucheza mechi kwa takriban wiki 2. Tayari hivi sasa kikosi cha Yanga kipo mjini Musoma na leo kinateremka dimbani kukipiga na Biashara kwenye uwanja wa Karume.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.